Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Unajua juzi mchezo ulikuwa mzuri sana na bahati nzuri mimi sasa hivi pamoja na wenzangu wale tumeshachukuliwa tayari na ile shirika kubwa kabisa lile WBF, lile shirika kubwa kabisa WBF tumeshachukuliwa sisi pale kwamba ni marefari sasa wa kimataifa, yani international referee. Kwa hiyo wale tulivyokaa tulivyozungumza nao wanataka mtu uchezeshe ngumi kwa kufata sheria za mchezo wa ngumi, kwa sababu mpaka wanakuja kutuchukua, yani maana yake wameangalia fight nyingi ambazo mimi nimezichezesha pamoja na wenzangu wale unaona bwana, wakajilizisha. Kwa hiyo wakatuita, tukakaa nao, tukazungumza nao, tukakubaliana nao. Yani moja ya sharti lao kubwa kabisa, yani hiyo habari wanaoitaka Watanzania ya kumbeba bondia, yani bondia upozeshe mechi au sijui ufanyeje, si referee utafute sababu zisizokuwa na msingi kwenye ringi, usimamishe pambano bila sababu, yani vigezo hivyo wao hawahitaji kuona, na ili uwe nao wanataka uchezeshe kwa haki. Kwa hiyo sasa niwaambie Watanzania wengi wametoa lawama, wengi nimeona michango yao ya kumtuhumu referee kwenye magrupu mbalimbali. Unajua shutuma nyingi sana zimetupwa kwangu, lakini mimi niseme nishukuru Mungu, yani wamezidi kunipandisha chati sasa nakuwa nipo juu sana bwana mwandishi, kwa sababu wao lawama zao zinakuwa hazina msingi, lakini yote kwa yote kwa sababu wale hawajui sheria za mchezo wa ngumi. Kwa hiyo wanatakiwa wajue, na sio wale tu ambao wameweka kwenye magrupu. Yani karibuni asilimia kubwa ya Watanzania sheria za mchezo wetu wa boxing wanakuwa hawazijui. Yani tofauti na football ambayo wameizoea miaka yote. Lakini ngumi nazo, ngumi zina sheria, zina kanuni. Referee ukiwa kwenye ringi unatakiwa ufuate sheria, na mabondia wenyewe wanazijua. Yani wenyewe mabondia wanazijua kwa sababu
Ila sema wana kawaida ya kuja na matokeo yao mfukoni.
yani tatizo mtu anataka bondia wake ashinde tu. Yani anapopambana basi anataka bondia wake ashinde. Kwa mfano juzi, turudi kwenye hoja ya msingi. Mimi nimechezesha pambano lile vizuri sana. Yani mwenyewe nimekuja nimerudia raundi ya kwanza mpaka ya 12. Mimi sioni sehemu ya kujilaumu. Na hata rais wetu wa WBF amesema congratulations Modest, yani good fight, amenambia mimi yani umechezesha mechi vizuri sana. Akusema ulifanya hivi au ulikosea. Angalau mimi nilifanya kwa Tanzania kidogo kwa ndugu yangu, rafiki yangu, bondia mwenzangu Seleman Kidunda, kwa sababu pale Seleman Kidunda alikuwa anapigana na mimi nilikuwa napigana. Yani sisi sote wa Tanzania, lakini yule mtu tunaocheza naye ana uwezo mkubwa. Itizame clip ile mwandishi, raundi ya kwanza kabisa. Yani first round tu, ile raundi ya kwanza Seleman Kidunda yeye ndo alianza kumpiga kiwiko Asemwalo. Itizame clip, maana Watanzania wanalaumu, hawaangalii vizuri, hawatizami. Lakini ule mchezo wa kuweka kiwiko kwenye shingo ya bondia raundi ya kwanza, mimi nasema mwandishi, mimi nimefuatilia, Seleman Kidunda alimwekea kiwiko Asemwale. Sasa boxing hii dunia nzima mabondia wote tunafanana, yani mabondia wote tunafanana, yani wale watu ambao niseme walochangamka sana, chakalamu chakalamu, yani bondia boxer, mimi sipendi kusema ile neno wanasema boxer mnyama, unajua, lakini mimi silipendi sana, lakini wengi wanalitumia. Yani boxer anakuwa boxer popote kwa dunia nzima, tupo kama unavyoona mabondia wa Tanzania. Kwa hiyo Asemwale yeye naye vile vile kama sisi, ndio maana hata kwenye kupima weight pale walikuja wanajeshi wale wamevaa uniform na nini, lakini Asemwale ulimuona akuyumba wala haikumtoa mchezoni. Yani nafikiri aliojiwa alizungumzia kuhusu kuja wale wanajeshi pale na kumsindikiza Seleman Kidunda, lakini ile ilikuwa technique ya kumtoa mchezoni Asemwale. Aone da Selemani anasindikizwa hivi, I mean jeshi. Lakini uliona yule kwa sababu naye ni nunda, yani ndio boxer mnyama mnaita, alichukulia ile kama vile kawaida, na alisema hawa wanajeshi tutakutana na huyu jini Makata kwenye ring.
Jini.
Na kweli walikutana, mchezo ukachezwa. Kwa hiyo mimi nilisimamia sheria za WBF vile zinavyohitaji. Kwa hiyo mashabiki wanasema Modest, kwa nini ukufanya Utanzania wakati Selemani anamkumbatia Asemwale? Ungeacha kwanza, yani ungekuwa kama umesinzia hivi angalau zipite sekunde 10 15. Sasa kwa sheria za WBF hairuhusiwi. Hairuhusiwi.
Alafu Watanzania wanatakiwa wafahamu, hapa natoa elimu kidogo, angalau mimi nimeigharamia kuipata. Lakini sina budi kuisema kwa sababu tunataka mchezo wetu uzidi kusonga mbele. Yaani raundi moja inachezwa kwa dakika 3, ndugu mwandishi. Yaani raundi moja lazima ichezwe kwa dakika 3.
Sawa.
Sasa sisi pale first raundi moja dakika 3.
Dakika 3. Na ukienda kona kupumzika.
Dakika moja. 3 minutes fight, 1 minute rest.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa mwandishi?
Ndio.
Kwa sasa habari ya kumpumzisha bondia pale wakati kakumbatiana na mwenzie, wewe unaonekana refari wa ovyo sana. Yaani wa ovyo. Yaani ukifanya hivyo tu watu wale watu wa kule wale WBF pamoja na watu wote wanaojua mambo ya urefari wanaona refari huyu ana matatizo. Lakini sasa kwa sisi mashabiki tumeshazoea huko nyuma, miaka ya nyuma mabondia walikuwa wanafanyiwa hivyo. Mtu anapigwa lakini kwenye matokeo anatangazwa kashinda. Sasa sisi tumekuja, kwa mfano mimi Modest nilikuwa amateur, wewe unajua nilikuwa boxer, nimepambana mapambano mengi sana, fight nyingi nimecheza, baada hapo nimekuja kwenye urefari. Kwa hiyo sasa kwa nini nimuumize bondia mwenzangu wakati najua uchungu wa ngumi na ujua vizuri? Yaani uchungu wa ngumi na ujua vizuri toka training mpaka kwenye fight. Najua. Sasa hata kama tunabeba, sio kubeba kwa hivyo kusema nimshikili bondia akishikana mimi nijifanye kama sioni. Sasa mimi nitaonekana referee kweli mwandishi? Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa watambue ngumi raundi moja inachezwa dakika 3. Yaani referee mzuri yule anayezibalance dakika 3 zinatimia, au hata kama zikipungua sekunde 2-3 kwa ajili ya kuclinch hiyo stop break, lakini isizidi, yani ukawaacha watu wameng'ang'aniana sana. Sio boxing. Kwanza sijampigisha Selemani. Selemani bondia mzuri sana. Mimi nasema Kidunda bondia mzuri sana.
Nisema sana.
Yaani mzuri sana Selemani kulikoni hao mashabiki wake wanavyomfikiria. Kwa sababu Selemani mimi namjua. Selemani mimi nimecheza naye sparring. Selemani nimefanya naye mazoezi gym moja. Unaona? Kwa hiyo namjua vizuri, ndio maana niwarudishe nyuma kidogo Songea. Selemani Kidunda na Eric Shibangu Katompa. Referee nilikuwa mimi, kama watu wanakumbuka au wanafuatilia. Ile game tulishinda kwa point. Lakini kiukweli kabisa Watanzania lazima tuwe na fadhila. Yaani Watanzania turudishe shukrani kwa marefari. Kuanzia raundi ya 8, ya 9 kwenda ya 10, Selemani alizidiwa mno Songea. Mimi nilichokifanya nikawa nafanya hivyo wanavyotaka watu. Yaani anakumbatia na muacha, anakumbatia na muacha, na pia vile vile naye makocha, yani makocha tusaidiane wote pale kwenye ringi. Yaani kocha watengeneze plani ya boxer. Boxer wako unatakiwa mtengenezee plani. Kwa mfano umeona Songea nani Katompa alipata knockdown, nikamhesabia. Alafu mwandishi nikwambie nimepata mtihani mkubwa sana Songea. Wakati Katompa anadondoka ile knockdown na timekeeper anagonga kengele, yani vimeenda sawa. Katompa anadondoka, kengele imegongwa. Sasa mimi nikuulize mwandishi, kama ningekuwa simpendi Selemani, nisingehesabu. Ningemnyanyua Katompa, ningempeleka neutral corner, tungeendelea. Lakini kengele imelia, mwandishi. Katompa yuko chini, kengele inalia. Mimi nikateremka nikamhesabia Katompa. Wakati nimemhesabia, ni maana yake zinatolewa pointi kwa Katompa, anajaziwa nani? Selemani Kidunda. Kama siku ile ya Semwale kadondoka, nimemhesabia. Kwa hiyo pointi zikatoka kwa Semwale akajaziwa nani? Selemani Kidunda. Raundi ya 12, last round, Selemani amechoka. Selemani amechoka mno. Mimi kama referee nilikuwa najiuliza, kwa nini Selemani bado ana force? Yaani ana fight, anapambana kama yuko raundi ya kwanza au ya pili, wakati upepo tayari Selemani umefanyaje? Umeisha. Yaani lazima tukubali upepo ulikuwa umefanyaje? Umekwisha. Kwa sababu alipigwa punch, alipigwa right, akarudi nyuma kama vile hata kudondoka, akatafuta balance akasimama. Mimi pale moyoni nasema Mungu wangu tusaidie. Mungu tusaidie. Bahati mbaya anakuja kupambana akapigwa double left huku. Selemani akaenda chini. Sasa ningekuwa mjinga kweli kweli na sio referee kama nisinge count ile ambayo Watanzania wanailalamikia kweli kweli. Lakini wanalalamika afu wanajijibu. Wanasema Selemani kateleza, ndio maana akapigwa ngumi kaenda chini. Wengine wanasema kigumi chenyewe kidogo dogo. Sasa issue inasimama hivi. Kilichomsindikiza chini Kidunda ni nini? Ngumi halali kabisa. Left huko. Halali ndio imemsababisha Sele kafanyaje? Kaenda chini. Kwa tuna count. Alafu mashabiki wanatakiwa watambue kumuhesabia bondia sio kama ndio umempigisha au kapigwa. Unajua watu ngumi wameanza kuziangalia sasa hivi. Lakini miaka ya nyuma amateur, mtu kila ukijaribu kumpiga mwenzako anakupiga, unapiga unakosa, kakwepa kakwepa, unarudi nyuma unapiga goti. Unapiga goti mwenyewe. Refaria anakuja na count. Yaani pale maana yake unajiuliza Nifanyeje ili niweze kumpata yule? Yaani unapata pumzi tena, ushaona upepo wako umeisha. Kwa hiyo kumhesabia bondia sio kama nimempigisha sasa mashabiki kwa sababu hawajui, wao wanatoa lawama. Kukosa kumhesabia Modest, tungeshinda ile mechi. Sio kweli, sio kweli kabisa. Niwape mfano Jacobo Maganga siku ile ile alimwangusha mwenzake mara mbili. Ngumi zimeisha, mbona kashinda yule ambaye aliangushwa na Jacobo? Kwa hiyo knockdown ya kuhesabiwa na kuendelea na pambano haisababishi wewe kupigwa bondia. Mabondia wenyewe wanajua. Ndio maana Selemani Kidunda nilikwambia mwanzo hapo mwandishi, Selemani ni bonge la bondia. Fight imekwisha, matokeo yametolewa pale. Waandishi walimfuata Kidunda, unaonaje pambano? Alisema pambano zuri, ila hii draw itakuwa imeniharibia mimi katika rekodi yangu. Waandishi wakamuoji, au refari alivyokuhesabia raundi ya mwisho inaweza ikawa imesababisha wewe kupata hii sare. Kidunda alisema hapana. Yaani mimi nasema mchezo ulikuwa mzuri, naomba rematch. Yaani wapo mapromota waje waweke rematch. Walimuuliza kukuhesabia refari imesababisha wewe kupata draw? Akasema hapana, yani mimi nasema tuombe wanipe rematch. Asa bonge la bondia, kwa sababu kwa miemko ya mashabiki waliokuwa pale angesema neno hilo ambalo mimi silipendi sana la kusema refa kanisababisha, kwa nini kanihesabia. Sasa kwa sababu mashabiki hawajui, leo wajue. Mimi natoa elimu hapa, lakini sitakwambia elimu kubwa, ila tutasema hivi kidogo kidogo. Nimemuhesabia Kidunda kwa sababu kilichompeleka chini ni ngumi halali kabisa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.